Ndio tajiri yangu, habari za wakati huu hapa. Kwa majina naitwa Dalali wako Bonge. Karibu tena kwenye apartment nyingine hii hapa. Kwenye nyumba hii tajiri yangu kuna tenki la maji la lita 3000 kwa ajili ya reserve ya maji. Ukichota mengine yataingia humu. Karibu tena. Geti zuri, ni apartment ambazo ndani ya geti zipo kama unavyoziona. Lakini mimi leo nakuletea hizi ni public toilet upande wangu wa kushoto hapo. Huu ni mlango mdogo wa geti dogo. Leo tajiri yangu nakuletea nyumba ya vyumba viwili pamoja na sebule. Hiyo unaoitazama kwa hivi sasa ndiyo sebule yetu. Sebule kubwa nzuri na ya kisasa kama unavyoitazama tajiri yangu, kwa shilingi 130,000 kwa mwezi. Unasabu mita yako kwa ajili ya matumizi yako. Nyumba ina tiles nzuri kama unavyotazama tajiri yangu, gypsum safi, dirisha aluminium, kioo. Hii ndio sebule yetu. 130,000. Chumba cha kwanza hiki hapa. Nyumba ya vyumba viwili pamoja na sebule. Hiyo unaitazama kwa hivi sasa ni chumba cha kwanza, single room. Kutoka kwenye nyumba mpaka sehemu ya kupandia usafiri dakika moja ama mbili tu kwa miguu, tajiri yangu. Mazimbu Road, Transformer Road. Tushakiona chumba cha kwanza, na hii ni sebule kwa upande wa huku, kubwa na nzuri, kwa shilingi 130,000 kwa mwezi. Ukikaa katika nyumba hii tajiri yangu, kuna option za usafiri za aina mbili, kuna daladala na bajaji. Utachagua wewe sasa. Master room hii hapa. Nilikwambia vyumba viwili, chumba kimoja master, na hiki ndio chumba chenyewe master. Kikubwa na kizuri. Kwanza toilet tukiona nyumba mpya. Kuna raha yake na kuna faida zake tajiri yangu kuishi katika nyumba mpya. Hazina gamba mbaga. Master room hii hapa, chumba kikubwa na kizuri kama unavyokitazama. Tiles, dirisha aluminium, kioo. 130,000. Master room hiyo hapo. Sehemu ya kuwekea kabati ile. Sebule ndo hiyo. Chumba kingine hiki hapa. Unapanda daladala moja mpaka mjini. Kwa hiyo kama unafanya biashara zako mjini, basi nyumba si ya kuiacha. Mimi nikutakie siku njema na maandalizi mema ya siku ya mwaka mpya tajiri yangu. Karibu sana ulipie nyumba hii nzuri na ya kisasa.